Umeongezea vizuri, lakini kikubwa ni kwamba kupitia tamasha hili la Orange Concert ambalo linafanyika siku ya kilele cha wanawake duniani, tumeamua kuacha alama kwa wasichana wengine ambao ni kundi maalum ambalo jamii kwa ujumla naamini tunaweza tukawa tunaliona lakini hatulipi kipaumbele kama makundi mengine. Ni wasichana ambao wana shida ya kusikia au kuongea, viziwi. Kwa maana ya kwamba watapata nafasi ya kupitia Orange Concert. Tunataka tuache alama, tuweke furaha, tuweke tumaini kwenye maisha yao. Tunaamini wana changamoto nyingi sana, lakini kadri Mungu atakavyotuwezesha basi tunalenga kufanya fundraising ambayo itajikita kuweza kuwawezesha kama alivyosema CEO, inaitwa hearing aids device, kuwasaidia at least kusikia kidogo, kuongeza uwezo wa kusikia. Lakini pia tutafanya program maalum ya kujifunza lugha za alama. Kuna viziwi wako katika mazingira magumu sana kiasi kwamba wanashindwa ku access nafasi ya kujifunza hizi lugha za alama. Na hizi lugha za alama sio ni lugha ambazo zinakuwa zinafundishwa kwenye mazingira ya kawaida, labda unaweza kupata nafasi ya kujifunza. Kwa Dadahood tutawafikia baadhi ya wasichana ambao wana shida ya viziwi tuweze kuwasaidia. Lakini kikubwa zaidi, kama alivyosema, fundraising hii program tunaianza mapema kabla ya tamasha lenyewe, mwezi mmoja kabla. Na mwaka huu tumekuja na ubunifu tofauti kidogo, japokuwa tulishia kuufanya, lakini tumekuja kuona kama ni kitu ambacho kilikuwa kinapendwa na watu. Last time tulifanya kitu 50 calls challenge. Right now kupitia program hii ya viziwi ya kufundraise kwa ajili ya Deaf Girls tutaita 100 calls challenge. Kupitia Dadahood tunaamini tuna network, tuna uwezo wa ku network na watu ambao na kuwafikia watu ambao wana uwezo au wanajitoa kuwasaidia watu wengine, tunaita philanthropist. Kwa maana ya kwamba kuna watu wengi wanataka kuwasaidia watu ambao kwenye uhitaji, ila hawana platforms, ila hawana nafasi au hawana namna ambayo wanaweza waka contribute. Kwa hiyo kupitia Orange Concert zitapigwa simu 100, lakini pia tutatoa utaratibu maalum. Simu hizi zitakuwa ziko very randomly, kwa maana ya kwamba utaratibu huu utaruhusu mtu yeyote ambaye anahisi kutaka kuchangia, basi anaweza akafanya mawasiliano na kupitia Dadahood na anaweza akapata simu. Lakini pia kuna media partners ambao tume engage nao. Kupitia media partners kuna baadhi ya simu zinaweza zikapigwa kupitia kwenye vipindi vya radio na vipindi vya TV, lakini sisi kama Dadahood tutakuwa tuna center yetu maalum kwa ajili ya kupiga hizo simu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe Watanzania wote ambao wataguswa na hii social cause ya wasichana ambao wana shida ya kusikia. Kwa pamoja tunaweza kuwasaidia kuwarudishia tabasamu, kuwapa faraja na kuwapa mwangaza wa maisha kidogo waweze kupata furaha. Kwa hiyo Orange Concert ni simu 100, moja ya activity ambayo tutaifanya. Kwa niombe tu kwa wafuatiliaji wetu waweze kuwa karibu na social media zetu za Dadahood na kutufuatilia sehemu zote ambazo tunatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo kuhusiana na simu 100 na Orange Concert. Nashukuru sana.
Asante sana. Naitwa
Orange Concert nahisi sio project ya kwanza kuifanya Mamy Baby na Dadahood, na tumeona zingine zinaenda vizuri tu. Kwa hiyo tuna expect hata hii pia itatoboa.
Inshallah.
Langu ni kwamba tumemsikia Bwana Msigwa, baadhi ya vigezo ambavyo vitazingatiwa ni hao ambao watatamani kuhusika kwenye hivyo vipengele, wao ndio watume maombi.
Wajinominate.
Yes, tumeona kwenye hizi tuzo ambazo zinaendelea Tanzania pia za wasanii, za ni tuzo zote zile. Hii imekuwa ikilalamikiwa sana hasa hasa kwa Tanzania. Lakini kwa wenzetu huko mbele ambao wameendelea, sidhani kama wasanii waga wanatuma yeye maombi kwamba bwana mimi naomba niwekeni hapa. Hata kwenye hii ya muziki ambayo iliyopita mwaka uliopita ililalamikiwa sana kumtegemea msanii yeye atume. Yaani kwamba mimi nahisi sidhani kama tunaweza tukapata mtu ambaye the best. Kwa nini unahisi hii inafaa labda Bwana Msigwa Mamy Baby isiwe wewe pamoja na timu yako muangalie watu gani wamefanya vizuri kwa mwaka, mwanze kuappoint na kuona kwamba wanafaa. Je, jamii nyinyi mnaona wanafaa, nani anakuwa namba moja na vitu kama hivyo. Hii kwenu nyinyi iko sawa au nyinyi mnaionaje?
Naomba nizungumzie tu hapa hapa, haina shida kuhamisha mic. Ambacho tutakifanya, tumeruhusu watu kuweza kujipendekeza. Nidhani ni utaratibu ambao nataka tutengeneze kidogo, democracy and justice. Wanaweza kujipendekeza wao, lakini pia mtu unaweza ukampendekeza mtu fulani. Kwa hiyo kwenye mapendekezo yetu hatuchagui kwamba mtu ajipendekeze mwenyewe. Kwa hata wasanii ambao mashabiki zao wanaona kwamba mtu fulani kwenye kipengele hichi anafaa, anaweza akampendekeza kwamba fulani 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 kwenye kipengele hichi. Lakini pia tunafanya kazi katika utaratibu ufuatao. Pamoja na kwamba kuna mapendekezo, ila kuna secretariat ambayo itakaa. Kwenye hii secretariat itaangalia, kwa sababu imagine let's say kwenye kipengele fulani mtu hajajipendekeza lakini watu wamempendekeza.
Kwa secretariat yenyewe itaamua kwamba bana itamcontact mtu husika kwamba umependekeza kipengele fulani. So naamini kuna mechanism nyingi ambazo tutazitumia kuhakikisha kwamba tunapata kile kilicho bora. Kwamba hii jukumu au kusema kwamba tumetoa ruhusa ya watu kujipendekeza haimaanishi kwamba asipojipendekeza anaweza asiwepo, anaweza akapendekezwa pia. Kwa hiyo tunaamini kwa utaratibu huu ni utaratibu ambao hauko limited kwamba lazima ujipendekeze. Hapana. Ila tumeweka utaratibu wa kujipendekeza kwa sababu kuna mwingine ni bora lakini anaweza asipendekezwe. Anaweza akajiona bora lakini asipendekezwe, kwa akajipendekeza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mchakato huu baada ya watu kujipendekeza na kupendekezwa, basi secretariat na management team itakaa, na ndio maana kuna judges, kwa kuna mashine ambayo tumezitengeneza kwa ajili ya kuweza kusaidia program iwe bora zaidi. Yes.
Naomba niongezee hapo. Hii njia uzuri wake ni mmoja kwamba kwa mfano ni category ya watangazaji, kuna redio nyingi sana za mikoani ambazo probably wengi hatuwafahamu hao wasichana, au sio?
Exactly.
Kwa hiyo ingekuwa ni kama sisi tukae tuangalie, nadhani tungeangalia tu East Africa, Clouds, EFM, Wasafi na nini. Kwa hiyo system maana yake ni kwamba kuna mtangazaji huko Ludewa FM afu ni mnoma sana. Hatumjui sisi. Yeye anajiamini kwamba ni mkali.
Yes.
So kupitia hapa tunaweza tukamuona, na kwa sababu tutahusika sisi, tutajua kabisa kwamba hii ni talent pamoja na kwamba iko mbali.
Yes. Mbali.
So I think hiyo itakuwa ni njia nzuri pia kuvumbua vipaji vingine ambavyo tungevi overlook kama ingekuwa ni kuwaangalia tu.
Perfect.
Yeah.
Swali jingine? Tuko sawa. Tuko sawa.
Mimi ambacho nilikuwa nataka kujua ni kuhusiana na tarehe ya tuzo, lini ambayo watu wataruhusiwa kuanza kupendekeza au kupiga kura and stuff like that.
Nadhani kupendekeza tunaanza rasmi leo. Kategori hizi leo zitatoka na utaratibu namna mtu kujipendekeza kuanzia leo utatoka. Kama tulivyosema, utaratibu ambao utachukua siku 10, baada ya hapo tutatoa nominees kwenye kila kategori.
Okay, na siku rasmi ya tukio.
Tuzo, siku rasmi ya kutoa hizi tuzo itakuwa ni siku ya kilele cha Orange Concert ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani.
Okay.
Yes.
Mimi ningependa maybe labda ongelee kitu kimoja. Hizi tuzo zinahusu wasichana, right? Na wewe pia ukiwa kama msichana, sio niseme ni dada au nini, whatever, lakini ni msichana vile vile. Imekuwa hawapewi nafasi sana unahisi, kwa sababu wewe uko kwenye media na wewe ni mtangazaji.
Yeah.
Na of course uko na mtangazaji mwenzio pale mkongwe na yuko wote watangazaji.
Wote.
Yes. Unahisi wasichana hawapewi nafasi sana kwenye media au kwenye sehemu zozote za kwenye sekta zozote? Ndio maana ukaanzisha hiki, kwa sababu sidhani, yani watu wanahisi labda nguvu inatumika sana kwa wasichana.
Kiukweli mtakuwa mmeona panel hapa ni nzito kidogo, nikiangalia kushoto, nikiangalia kulia, watu ambao tuko nao hapa, kama uko kwenye industry ya media utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho wanakifanya. Na kiukweli kabisa kama ambavyo nilisema pale mwanzo, moja kati ya activity kubwa ambayo tulisema tutakuwa nayo kwa kipindi hiki cha The Orange Concert kwa mwaka huu ni pamoja na tuzo The Orange Awards, ambapo tayari mtakuwa mmeshaona huko na wengi huenda wanajiuliza hii imekaaje, ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kufuatia mafanikio makubwa sana ya taasisi yetu ya Dadahood kupitia tamasha la The Orange Concert katika sherehe za siku ya wanawake duniani mwaka jana, tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti. Tulizindua album ya The Orange, nafikiri Sky alipata nafasi ya kusikiliza, niliona, umeona. Lakini pia kulikuwa kuna performances za wasanii mbalimbali, lakini kwa mwaka huu tumesema tutambulishe kipengele kingine kipya cha ndani ya The Orange Concert ambapo ni The Orange Awards kuelekea kuadhimisha sherehe hizi. Kwa hiyo The Orange Awards ni tuzo mahususi ambazo zinalenga kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali kwa wasichana wenye vipaji ambao wanaleta mchango mkubwa sana katika jamii. Taasisi ya Dadahood imekuwa ikitumia vipaji, tunatumia wasanii wengi sana katika project zetu, tunatumia sanaa katika kufanikisha project zetu, lakini ubunifu, Na taaluma katika kufikisha ujumbe. Dadahood tumekuwa tukiishi hapo. Sasa ili tuweze kupeana motisha, tuendelee kupambana, tuna kila sababu ya kutambua wasichana ambao wanajituma kila siku katika careers tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kutambua mchango huo, wasichana wenye vipaji na kujenga hamasa kwa mabinti wadogo kupitia The Orange Concert mwaka huu, tumejidhatiti kabisa kuwatambua na kuwapa taji na kuwapongeza kwa mchango wao madhubuti. Hivyo basi, moja kati ya wasimamizi ambao watakuwepo katika mpangilio huu ama mchakato mzima wa kufanikisha hili, tumeona tuna kila sababu ya kuwa na judges, na ndio maana tayari mnaona tuna ugeni hapa mbele yenu ambapo tuko na jaji wetu ambaye ni kaka yetu Sky ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya SNS Simulizi na Sauti. Karibu sana.
Asante mami.
Yes, lakini pia tuko na founder, mwanzilishi wa tamasha kubwa kabisa la nyama choma, Caro Ndosi. Lakini pia Caro, kuna wengi wanamfahamu kupitia labda nyama choma, lakini mimi Caro nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameni inspire, walikuwa wananivutia sana katika utangazaji, and I wish nikuone kwenye TV, nikuone unarudi tena kwenye TV, Caro.
Labda tutarudi, labda. Labda.
Yes. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa nao kutokana na umahiri, uzoefu wao katika media, katika industry yetu ya media, entertainment na kila kitu, basi wao watashirikiana na sisi kama judges katika kufanikisha hili. Kwa hiyo karibuni sana jamani, na leo pia tutaweza kutambulisha categories ambazo zitakuwa zinapatikana katika tuzo hizi za The Orange Awards.
Asante.
Yeah, I think labda
Kwenye hii initiative nzuri sana, na kama mdau wa maendeleo ni kitu ambacho huwa tunafurahi sana kuona vijana kama vijana. Mimi sio kijana tena, well, bado kidogo, lakini kuona vijana kwamba na wao pia wanashiriki, wanaanzisha initiative mbalimbali za kuweza kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii yao. Kwa hiyo kwanza hongera sana Mami Baby pamoja na shirika lako, taasisi yako nzima.
Asante. Asante. Thank you.
Na kwa kweli nimependa engo ya mwaka huu kwa sababu kama tulivyokuwa tunaongea awali, ni mara chache sana tunaona wanawake, wasichana, wasichana kama wasichana wanapata utambuzi, lakini pia kusherekewa, to be celebrated wao kama wao. Na kwa kweli tuna talanta nyingi sana za watoto wa kike ambazo ziko huko nje kwenye media industry, mimi naita kwenye creative industries.
Yeah.
Ukiangalia sanaa kama sanaa, kuanzia waandishi, watangazaji, wasanii kama wasanii, tena wa sanaa mbalimbali, sio mziki tu.
Yes. Kabisa.
Unajua, kwa hiyo nani wako wengi sana, na nashukuru kwamba mmeanzisha platform ambayo inaenda kuwatambua, na katika utambuzi huo mimi naamini kabisa kwamba itakuwa ndo mwanzo wa kuendelea kuwasherehekea katika jamii yetu. Kwa hiyo I'm excited and nitasubiri sasa kuzi-announce hizo categories.
Asante. Karibu. Si Tanzania tu peke yake, hata watu wengi ambao watakuwa nje ya Tanzania, mtu ameguswa, tunaweza tukasaidia jamii hii hapa.
yes. Yeah.
Haya, kingine kikubwa.
Labda kabla jaenda kwenye awards, labda kama kuna swali kwenye hii department.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Kama kuna swali kuhusiana na
Yeah, kama kuna swali kwenye hii cause ya fundraising kwa ajili ya wasichana wenye uziwi, labda swali, tuko sawa.
Mimi labda ningeongezea, tumemwona Bro Sky, tumeona dada yetu, lakini hawajazungumza labda.
Aha.
Tunataka kujua wao wako hapo kama nani.
Sawa. Nadhani ni swali zuri. Tuna ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni hii ambayo ni fundraising program ya social cause. Sasa alikuwa nataka CEO kufungua ajenda ya pili, moja ya activity ambayo tuko nayo kwenye Orange Concert mwaka huu.
Yeah.
Ndio nikasema kwanza kama mna maswali kwenye hii fundraising program ya viziwi, kama hakuna basi mimi naweza nikawapisha wahusika kwenye ajenda namba 2.
Sawa.
Tuko sawa? Haya, sawa, karibu.
Yeah, tuko sawa. Asanteni jamani kwa kuweza kufika hapa. Tunashukuru sana sana kwa muda wenu ambao mmetupa. Tunajua mambo ni mengi sana kiukweli, kila tukiamka kuna vitu vingi, lakini kututembelea kwenye ofisi zetu especially katika mambo haya ambayo mara nyingi sana waga yanahusisha jamii, kuwapata watu kama nyinyi kidogo tunakuwa tunashukuru. Hii itakuwa ni press yetu kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili. Nakumbuka last time tulikuwa tumetambulisha kwamba The Orange Concert itakuwepo tena kwa mwaka huu, mwaka 2023. Kwa hiyo leo tumewaita kwa mara nyingine tena kwa ajili ya activities ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye Season yetu ya pili ya The Orange Concert kwa mwaka huu. Kama taasisi ya Dadahood, kama ambavyo mnajua, sisi tumejidhatiti zaidi kutumia sanaa na ubunifu kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia tamasha la The Orange Concert katika siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni tarehe 8 March. Safari hii tumekuja na mchakato mwingine kwa ajili ya kuchangia kundi jingine maalum. Mara nyingi sana sio kundi ambalo linaonekana sana, lakini kama Dadahood tuna angalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia, kama ambavyo tulifanya mwaka jana, tulienda kwenye kundi ambalo pia mara nyingi lilikuwa halitazamwi sana, though kuna mashabiki wengi sana. Ilikuwa ni michezo kwa wanawake. Hata sponsors wataangalia timu za wanaume, support itaenda kwenye timu za wanaume tofauti na timu za wanawake, na tunashukuru ilikuwa successful, tukafanikiwa. Sasa mwaka huu tumelenga kuangazia kundi maalum la viziwi. Ni jamii ambayo imekuwa haitizamwi, kama ni jamii ambayo inapitia changamoto nyingi sana. Viziwi hawana uwezo wa kusikia, hawana uwezo wa kuongea, na kama kumekuwa na harakati za hapa na pale za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ambao hana ulemavu wowote na bado anapitia changamoto. Je, kwa huyu mtoto wa kike ambaye ni kiziwi, hasikii, hawezi kuongea, yeye changamoto yake inakuwaje? Na maana changamoto yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema kama Dadahood kwa mwaka huu, mwaka 2023, kupitia The Orange Concert tutaliangalia kundi hili ili basi mwisho wa siku wawe na uwezo wa kusikia na kuongea kwa kuchangisha fedha na kuweza kuwasaidia kuwapatia vifaa vya kuwasaidia kuongeza nguvu, lakini pia wanaweza wakapata mafunzo maalum kabisa ya kuwawezesha kujifunza lugha za alama, yani lugha za ndani na lugha za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na hili zoezi ambalo tutakuwa tunafanya fundraising kama tulivyofanya mwaka jana katika namna ya tofauti kidogo. Pia tutafanya kwa safari hii ambapo tutatumia simu kuwapigia wadau wetu mbalimbali na kuwaomba waweze kuwachangia wasichana hawa wenye uhitaji. Kwa hiyo tamkaribisha project manager Msigwa ili aweze kuzungumzia njia zipi ambazo safari hii tutazitumia katika kufanikisha hili. Karibu.
Awards za mwaka huu 2023, category ya kwanza ni media, na kutakuwa kuna ya kwanza ni Orange Award for the Best Female TV Personality of the Year, yani mtangazaji bora wa kike wa TV. Nani ya pili, zawadi ya pili itakuwa ni the Orange Award for Best Female Radio Personality of the Year, mtangazaji bora wa kike wa redio. Ya tatu itakuwa ni the Orange Award for the Best Female Digital Media Personality of the Year, yani mtangazaji, lakini naamini kwamba huyu ni mtu ambaye anatumia majukwaa ya kidijitali vizuri. Yes. The Orange Award for the Best Female Newspaper Personality of the Year. Hii itakuwa ni kwa ajili ya mwandishi wa habari kwa ambao wanatoka magazetini, kwenye magazeti. Kategori ya pili hii nafikiri naamini kabisa kwamba Sky ni hapa. Nikuachie wewe.
Sana.
Entertainment kama entertainment.
Entertainment.
Shukran. Aya, so kwenye kipengele kikubwa cha entertainment kuna vipengele vidogo vitano. Cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Hip Hop Artist of the Year, msanii bora wa kike wa hip hop wa mwaka. Kipengele cha pili ni the Orange Award for the Best Female Bongo Flava Artist of the Year, msanii bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka. Tatu ni the Orange Award for the Best Female Actress Artist of the Year. Okay, so mwigizaji wa kike bora wa mwaka. Nne ni the Orange Award for the Best Female DJ of the Year, DJ bora wa kike wa mwaka. Alafu cha mwisho ni the Orange Award for the Best Female Comedian of the Year, mchekeshaji bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo jumla katika entertainment vitakuwepo vipengele hivyo vitano. Okay. Nimalizie basi na vipengele viwili katika kipengele kikubwa cha michezo ambacho cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Football Player of the Year, mchezaji bora wa kike wa mpira wa miguu wa mwaka. Alafu cha pili ni the Orange Award for the Best Female Sports Personality of the Year, huyu ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo hapa vitakuwepo vipengele viwili. Nadhani sasa CEO au Msigwa atatueleza process zikoje kuanzia hapa. Okay guys, nafurahi sana pia nami kuwa hapa. Mami Baby, hongera kwa kazi nzuri.
Orange ilianza kama Mamy Baby na interest ya kufanya nyimbo na wasanii wa kike, ikaja album, ikaja concert. Sasa hivi tumeona kwa miaka hii miwili mitatu umeingia kwenye kusaidia jamii pia. Kama Carol alivyosema, mwaka huu engo nzuri sana kusaidia wanawake ambao wana matatizo ya kusikia. Ni kweli wanapitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni seme wazi kwamba mimi pamoja na media yangu tutashiriki kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ujumbe hili linafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, au sio? So kingine kuhusiana na tuzo, nilifurahi sana kuona hivi kwa sababu kwenye muziki at least sasa hivi wana tuzo za muziki zimekuja, au sio? Lakini kwenye media kidogo, hasa hasa wanawake na wenyewe wanahitaji utambuzi kama huu hapa, kwa like a serious award kama hii ambayo mnaiona. Kwa hiyo mwaka huu tunaona kwamba kuna award kwa ajili ya wanawake kwenye utangazaji. Kwa hiyo nafurahi sana na niko excited pia watu wasikie kile ambacho kimeandaliwa kwenye categories na nini nini, lakini naamini kwamba zitafana na vyote uzuri vinafanyika siku ya kilele ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. So kila la heri na naamini zitaenda vizuri, au sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah, asante.
Tayari ushasema ukizungumzia mamogo kwenye industry ya media, sidhani kama unaweza kumwacha Sky. Yes, siku nyingi sana. Lakini hapo hapo umemtaja Sky, umemtaja Carol, hawa wote wamekuwepo kwenye media. Kazi kubwa walishaifanya, wanaifanya na wataendelea kuifanya. Lakini ulishawahi hata siku moja kuwaona wametambuliwa kwa kile ambacho wamekifanya? Hujawahi kuona tuzo. Kila siku zinakuja tuzo, zinakuja TMA, watu wanakuja na tuzo mbalimbali. Ulishawahi kuona watu wa media wanatambuliwa kwa kupewa tuzo zozote? Hakuna, mara chache sana. Kwa hiyo hatujapewa ukubwa huo wa kuweza kutambulika, na sisi wote tuko kwenye sanaa. Yes, ni art. Umeona industry ya habari kwa pamoja, lakini hatutambuliwi. Umeona, mimi mwenyewe nimekuwepo muda mrefu kwenye industry, nafanya vizuri, lakini huwezi ukaona jamani tuna tuzo hizi za watangazaji bora labda burudani, watangazaji bora wa habari, haujawahi kuona. Kwa hiyo kama Dadahood tumeona tuna kila sababu ya kuwapa motisha wale ambao wapo kwenye industry, watu ambao wasichana ambao wana vipaji mbalimbali, lakini pia itawapa nafasi wasichana ambao wanachipukia kuwekeza bidii zaidi na wao siku moja waone wakitambuliwa kwa kile ambacho wanakifanya. That's all. Yeah.
23 kupitia The Orange Concert 2023 tuna habari njema kwa wanawake na wasichana kiujumla. Napenda kumkaribisha CEO wetu Mamy Baby atuelezee zaidi. Karibu.
Kabisa.
Tena aanze kuja kujiandikisha, ataona kama atakuwa anajishusha.
Ni kweli. Ni kweli.
Na nyinyi mmesema mtakuwa mnaangalia. Je, watakapokosekanika hao hauoni itakuwa lawama? Lakini swali lingine ni kwamba wale ambao watahisi The Orange Mami ni Clouds, hii ni ya Clouds hasa kwa watangazaji, lakini pia hata kwa wale artist wa kike ambao wanajijua, hii italengalenga kwa huku Mami ataangalia wale wasanii wake ambao walifanya ngoma na nini, hilo kuwatoa wasiwasi hilo sawa.
Kwamba kwa sababu Dadahood tumekuwa tukifanya kazi na wasanii mbalimbali na kikubwa ambacho tumejaribu kukifanya ukiachana na wasanii tu ambao kwenye industry, lakini mara nyingi tumekuwa pia tunaleta sura mpya kwenye industry. Ukiangalia project zetu mbalimbali, Hola Hola, kwa kuna sura ambazo wengi hawazijui, kwenye inaitwaje nyimbo yetu?
Album no
Kwenye album yetu ina sura mpya. Ule wimbo ambao tulifanya na Young Lunya tulimshirikisha Donge, kuna sura mpya kule kuna kina Kali ambao watu wengi hawajui.
Donge Kali.
Kwa hiyo hatuangalii sana kwamba huyu tumefanya naye labda tutampa priority, hapana. Na ndio maana tuko na panel ya judges ambao wao kila siku wanaona vipaji vipya vinavyokuja, wanaelewa vipaji vizuri vikwapi, wanaelewa hapa bado. Kwa hiyo hawa ndo watu wakubwa ambao watakuwa wanasimamia mchakato mzima na watu ambao watakuwa wamepewa hiyo room ya kuvote. Na ndio maana tuna room ya kuvote. Yes, labda
Watakuwa wakizingatia vigezo gani labda, ili mwingine akikosa ajue mimi kwa mwaka huu nimekosa kwa sababu mwenzangu alinizidi vigezo hivi.
Nadhani kwa kujibu swali hilo kwa kuzingatia vigezo gani, kuna kwenye kila category kuna vigezo vyake. Kwa ni vigezo ambavyo vya ndani, lakini pia Orange Awards ni awards ambazo ziko tofauti na tuzo zingine kwa sababu ni charity program, inalenga kugusa sana jamii. Kwa hata wasichana ambao tunaangalia ni it's an empowerment program. Kwa Tutakuwa tuna vigezo vingi ambavyo tutavizingatia, depends with the brand that we are creating kwa upande wa Orange Awards, ili kuweza ku make sure inakuwa ni tofauti na tuzo zingine.
Mm.
Kwa hiyo wasiwasi wa kwamba tutachukua watu ambao tunafanya nao program, hapana.
Mm.
Kuna watu ambao kama alivyosema Brother Sky wanafanya vizuri lakini hawapo hapa. Lengo letu ni kufanya empowerment.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna mtu yuko juu pale, lakini kama unaweza kuhisi kama ana deserve, lakini in reality labda ha deserve.
Mm.
Since we want to empower, kwa tutaangalia hata wale ambao hawapo kwenye ile spotlight.
Mm.
That's the aim.
Kama alivyosema Sky, kuna watu wako mikoani ni watangazaji, ni wakali sana kwenye burudani, kwenye habari, wanajituma na ni wasichana. Kwa hiyo hao wote ndio maana kuna room ya kwamba mimi ninajiona ninaweza, najinominate. Yes, na kama panel itapitia na kuona huyu ana vigezo, yes. Lakini kuna lile swali pia ulisema kwamba kuna mtu ambaye anajiona yuko kule tayari ana matuzo mengine makubwa, kwa anasema inakuwaje mimi? Kama alivyosema Msigwa, kuna mashabiki wao ambao wataona hapa ana deserve, atawekwa, lakini lazima kutakuwa kuna contact za kumfikia kumwambia kwamba bwana umechaguliwa hapa. Na ndio maana kuna hii room ya mtu kujinominate, kwa sababu unaweza ukamweka mtu na asitake. Mifano tumeiona kwenye TMA. Unamweka mtu anasema hapana, mimi sitaki kushiriki. Yes, lakini unamweka mtu na hataki, utafanyaje? Kwa hiyo lazima ajinominate yeye mwenyewe, anakuwa ameridhia kwamba na mimi nataka kushiriki. Yes.
Sawa, sawa. Press ya kwanza ambayo tulifanya hapa hapa, kwanza hongera, hicho kidole hakikuwa hivyo ambavyo kipo leo. Na ndio maana unajitahidi kuongea hivyo.
You just had to.
Na kwa kujibu yale ambayo yatakuwa mitandaoni, yatakayozuka na kuibuka, sio mara ya kwanza kufanyika, ilishafanyika.
Mm.
Safari hii imekuja kwa ukubwa. Mwingine atajiuliza yule mdada ni mtangazaji tu wa Clouds, anawezaje kufanya mambo makubwa?
Mm. Mm.
Nani yuko nyuma yake?
Mm. Mm.
Tunatamani kujua support ya mume wako, anahusika vipi pia kwenye hili, na yeye ameongeza mawazo yote kwenye press
Seriously? Jamani, yani hivi ndo bwana, yani kazunguka. Nafikiri Dadahood imeanza hata kabla mambo mengine hayajafanyika. Ingekuwa Dadahood imekuja baada ya mambo yote ungesema yeye kweli, lakini Dadahood mwaka wangapi huu?
Watatu wanne.
Tumeanza kujitafuta kitambo. Dadahood tumeanza kwa project tu za kukusanya wasichana kwa pamoja. Tulikuwa tunaona hivi wasichana wana love kweli wakikutana pamoja, lakini kupitia project ambayo tulifanya unaona kumbe love ipo, wanapendana. Ndio maana tulianza na projects kama Hola Hola, almost female rappers wengi walikaa kwenye ile project ambao sasa hivi tunawaona wengine wameendelea na shughuli zao. Kwa hiyo Dadahood iko huko. Kwa hiyo kama ni maono tayari sisi tulikuwa nayo toka kitambo. Yes. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo hana msaada sana. Hana maono.
Sasa hilo nadhani
Natamani tujue hata mawazo yoyote.
Mawasiliano.
hilo
Ni mtu ambaye yupo kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Yeah.
Imeingia huko.
Support yake.
Na hata tunajua wizara kwa mwaka jana pia ilishiriki vizuri.
Sorry.
Sasa natamani tujue ni mtu ana play part yoyote labda.
Yeah.
Hilo nadhani mambo tunaweza kuliongelea kwenye exclusive interview atawapatieni.
Nitawapa, yes.
Kwa ajili ya wengi.
Ata discuss kwenye exclusive interview ambayo nitafanya naye.
Yeah.
Nashukuru jamani. Nashukuruni sana.
Asanteni. Thanks for coming.
Thank you so much.
Kikubwa watu waendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuko Instagram, tuko Twitter, tuna YouTube channel yetu ya Dadahood. Tutakuwa tuna mambo yote yote ambayo kila mtu anatakiwa kuyajua, Momo updates. Ya, na kubwa ni simu 100, mtaanza kuziona wadau wetu mbalimbali, tutawafikia kwa michango ya hapa na pale katika kusaidia kulifanikisha hili. Thank you so much.
Wameweza kuintroduce vipengele ambavyo tuko navyo. Labda kabla sijaeleza mchakato, nadhani nitoe rai kwa wasichana kwamba this is a very golden opportunity kwao, ni platform ambayo imekuja. Kwa hiyo mchakato wetu utakuwa katika hatua kubwa tatu kama sio mbili. Hatua ya kwanza ambayo tutaanza nayo na inaanza rasmi leo, vipengele hivi vitatangazwa rasmi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kurasa mbalimbali ambazo tunazitumia kwenye communication. Lakini pia kuanzia leo rasmi, msichana yeyote anaweza kuanza kujinominate kwenye kipengele chochote. Kwa hiyo call for nomination leo zinaanza na zitakuwa kwa muda wa siku 10. Kwa muda wa siku 10 unaweza ukajinominate, lakini pia unaweza uka nominate mtu mwingine, ukampendekeza kwamba kwa kipengele hichi napendekeza mtu fulani labda anaweza kuwa bora zaidi. Baada ya hapo tutaingia kwenye hatua ya kupiga kura, ambapo tutatangaza rasmi kwenye mitandao yetu ya kijamii au tutatangaza rasmi washiriki kwenye kila category, inaitwa nominees.
Yes.
Tutatangaza nominees kwenye kila category. Baada ya kupata nominees, sasa itakuwa rasmi kwa ajili ya kupigiwa kura. Kwa kupigiwa kura au votes zitachukua muda wa wiki 3 kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Then tarehe 8 rasmi ndio watatangazwa washindi kwenye kila category. Kwa hizo ni hatua tatu ambazo tutakuwa nazo.
Hivyo basi naomba tuwakaribishe wasichana kupitia shirika la Dadahood, kupitia Orange Concert, kupitia activity mojawapo ya Orange Awards ni kwa ajili yao. Kwa hiyo hizi tuzo ni kwa ajili ya wasichana specific, hakuna wanaume, lakini tunafikiria in the future wanaume nao wapo bana kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tutaangalia kwa sababu ni tuzo kwa mara ya kwanza, in the future tutaangalia kwamba kuna wanaume ambao wana mchango wa maendeleo ya wasichana. We have to acknowledge them. Kuna wanaume ambao wanatengeneza platform kwa ajili ya wasichana.
Yes. Yeah.
Maybe me. Okay. Yeah, nashukuru sana. Labda kama kuna swali, karibuni.